Kweli nipende kupongeza sana mtandao huu wa haki ya afya ya uzazi ambao sisi wote wajumbe kwenye mtandao huu tumefanya kazi kwa pamoja tukiongozwa na Doris Mollel Foundation kama coordinator wetu, mratibu wetu ambaye anaratibu mashirika kama 90 hivi na zaidi ambayo yanapigania haki ya afya uzazi. Lakini kwa mapana kabisa tuliamua kuanza na ajenda ya mtoto njiti. Kuna mambo makubwa kwa umoja wetu ambao tumeyapata, na hii inaonyesha nguvu ya sauti za pamoja na mipango na mikakati ya pamoja. Kwa umoja wetu tumeweza kufanya kazi pamoja na serikali, tumeweza kufanya kazi pamoja na mashirika na taasisi mbalimbali kuhakikisha kwamba ajenda mtoto njiti inapewa umuhimu unaostahili. Lakini pia vile vile tumeweza pia kuendelea kupiga kampeni kwa pamoja kuhakikisha kwamba yale mashirika yanayotoa bima ya afya yanaweza kuangalia kwa mapana kabisa umuhimu wa kuwa na bima ya afya kwa mama na mtoto njiti aliyezaliwa, kwa sababu hapo awali huduma yao ya bima ilikuwa inasuasua kutokana na jinsi ambavyo watoto hawa wanavyozaliwa kabla ya muda. Lakini kwa kupiga kampeni kwa pamoja, sasa hii huduma imeingizwa katika mashirika mbalimbali ya bima ya afya. Kwa hiyo na wazazi sasa hivi hawana mzigo wa kulipia zile huduma za afya zinazotakiwa. Lakini pia umuhimu wa hii prematurity agenda unatupeleka kwenye ajenda kubwa sana ya likizo ya uzazi. Wote tunajua miezi 3 haitoshi. Ukiwauliza wazazi wengi watakwambia hatujui hata jinsi gani tuliweza kuacha watoto wadogo wa miezi 3 na dada wa kazi anayetupatia msaada nyumbani, sisi tukarudi makazini, tunaondoka asubuhi tunarudi jioni, na hata kama tunapata ule muda kuja kunyonyesha saa 9, lakini kuna wale ambao hawako kwenye sekta rasmi ambao wanarudi jioni. Sasa hii imetufungulia huu mtandao umetufungulia mjadala kupitia prematurity agenda kuangalia fao hili au huduma hii ya maternity leave iweze kuongezwa kutoka miezi 3 kwenda miezi 6. Ni mjadala ambao umeanza na unachukua sura na umefika mpaka kwenye vikao mbalimbali vya bunge na maeneo mbalimbali, na mjadala wake unahusisha kila Mtanzania, vyama vya wafanyakazi, wazazi wenyewe, wakina mama, vikundi vinavyopigania na kutetea haki za wanawake, wasichana na watoto, na kila Mtanzania ambaye anahusika kwa hili.
Tulisikia tunasikia sikia tu, hasa mimi personally nikiongelea, nilikuwa nasikia tu kuna wenzetu wanaopigania swala la kuongezeka kwa siku za kupumzika, lakini hata na kupata tu ushirikiano na sapoti kubwa kama wanawake ambao wanatuletea binadamu duniani, ambao sasa kwa hii mwanzo mlianza nyinyi vizuri tu na swala la mama njiti, tunaoita mama njiti, lakini ni mama wanaoleta watoto ambao hawajakamilika vizuri, lakini tunawahitaji hao watoto. Kwa hiyo sisi ni ajenda kubwa, na mimi interest yangu hata hiyo tu ya kwamba hawa mama kumbe kweli hatuwaongelei, lakini kuna shirika linaitwa Doris Mollel Foundation limeshafanya kazi kubwa, linawaongelea.
Naweza kusema ajenda hii ya mtoto mchanga kama navyojua mimi nasimamia vitu vikubwa vitatu, na kimoja ni kuongeza elimu kwa kwenye jamii, lakini pia kwenye mitaala ya watoto wetu jinsi wanavyokuwa wanafundishwa ili wapate uelewa kutoka mapema kabisa kuhusu mtoto njiti au mtoto anayezaliwa kabla ya muda ni nani. Lakini pia inabeba kipengele cha matibabu ya watoto wachanga ambapo tunatamani watoto wachanga waanze kuhudumiwa na ile bima ya afya toka pale wanapozaliwa. Sasa hivi huwa na kwa baadhi ya bima wanaweza, inawabidi kwanza wazazi waende wakafanye registration upya ili wapate kibali cha kwenda na matibabu, na hiyo saa ingine inachelewesha kidogo au inawatia gharama kidogo zaidi, hasa pale mtoto anapokuwa amezaliwa alafu anahitaji kutaka kupata matibabu hapo hapo, ambapo watoto waliozaliwa kabla ya muda wengi unakuta wakizaliwa hapo hapo wanalazwa, wanatakiwa waendelee na matibabu. Lakini pia kuna suala la likizo ya uzazi ambapo tunatamani wale wamama ambao wanajifungua kabla ya muda basi waangaliwe kwa jicho la kipekee, wapate kuongezewa idadi ya siku ambazo wanaruhusiwa kisheria kukaa nyumbani ili waweze kumlea yule mtoto vizuri, ikizingatiwa kwamba muda mwingi kidogo ule wa awali huwa wamekuwa wamekaa hospitalini.
Unaweza kuona kwamba ni ajenda ambazo zinamgusa kabisa moja kwa moja mtoto mchanga, na ajenda hizi zina uwezo wa kubadilisha kabisa huduma, lakini pia kubadilisha hata kuweka wepesi kwa familia zile ambazo zinakuwa zinapata watoto hawa.
Ajenda ya mtoto njiti kwangu mimi naweza kusema na background kidogo, ukizingatia kwamba niko kwenye sekta ya bima ya afya. Huko nyuma tulikuwa tunapata maombi kutoka kwa wanachama mbalimbali jinsi ya kutoa pia huduma au kumcover moja kwa moja mtoto njiti mtoto anapozaliwa njiti. Na wakati huko kipindi cha nyuma mifumo mingi ya bima ilikuwa inaiweka hiyo kama exclusion, yani kitu ambacho hakiko covered na bima. Kwa hiyo tukawa tunapata maombi kutoka wanachama mbalimbali na tulikuwa tunajaribu kuaccommodate, lakini kwa kiwango labda naweza kusema kidogo, au kila kampuni ilikuwa na namna yake tofauti. Lakini baada ya engagement na Doris Mollel Foundation, nafikiri kikubwa ambacho naweza kusema kimetokea kwa kampuni yangu na makampuni mengine ya bima ni kwamba hii ajenda sasa ilichukuliwa kama ni takwa la kijamii na kwa umuhimu ambao naweza kusema unastahili, na kwa sasa utaona mifuko yote ya bima ya makampuni binafsi nao wanatoa cover kama sehemu ya maternity au bima ya kujifungua. Kwa hiyo wana cover pia na hii premature birth, watoto wanaozaliwa njiti. Na nikiangalia kwamba nikihusisha na gharama ambazo mtoto anayezaliwa premature anahitaji, naweza kusema ajenda hii imesaidia sana, kwa sababu sasa tunaona watu wengi wanapata access, watoto wengi wanaozaliwa njiti wanapata opportunity ya kuweza kupata zile huduma za kiafya na za kimatibabu kiurahisi zaidi, kwa sababu sasa zipo bima za afya ambazo zinaweza kucover matibabu ya mtoto njiti, kwa sababu wakati ule wanahitaji chanjo nyingi, matibabu ya hapa na pale. Kwa hiyo naweza kusema imesaidia kwa kiwango kikubwa sana.
Suala la watoto njiti linatugusa moja kwa moja, kwa upande mmoja kama wazazi, lakini kwa upande wa pili kama nilivyosema, kuna baadhi ya makampuni yetu yanayotoa bima za matibabu. Tunafahamu kabisa changamoto iliyopo kwa hawa watoto njiti wanaozaliwa kabla ya muda. Moja ya changamoto tunayoiona ni kwamba wanapozaliwa kabla ya muda basi kuna mambo mengi ambayo yako mbele yao. Mojawapo ni kwamba watahitaji uangalizi wa karibu sana, watahitaji madawa, watahitaji vifaa. Sasa familia inapopata mtoto aliyezaliwa kabla ya muda, hayo yote yanakuwa kwenye mabega yao. Sisi kama watu wa bima tunaingia hapo kuona kwamba tunawapunguzia wazazi hawa mzigo huo wa gharama.
Katika uboreshaji wa mitaala hii ambayo tumeiboresha kwa sasa, tumezingatia masuala haya ya mtoto njiti katika mitaala yetu. Kuna somo la biology ambalo katika maudhui ya kidato cha 4 kuna topic mada moja ambayo inaitwa reproduction, na ndani ya ile mada kuna kipengele cha disorder in reproduction. Katika disorder pale basi zipo disorder nyingi, lakini mojawapo ambayo itakuwa imeelezwa ni kuhusu masuala ya premature.
So me as a working father, nataka nitumie nafasi hii kuishukuru serikali kwa initiative za kujenga vituo vya watoto waliozaliwa kabla muda wao, lakini pia kuboresha kwenye hospitali kubwa. Kwa nini? Kwa sababu kwanza, zamani hapo nyuma ilikuwa kwamba hao watoto ambao wana mahitaji maalum wanachanganywa na watoto wengine. To me, ilikuwa ni chances za kuwapoteza, sina namba, ni kubwa zaidi, lakini nikitoa mfano wa mtoto wangu tu, the care ambao alipewa kwenye hiyo hospitali aliyokuwepo, the incubation, Level ya ukaribu ambao unapewa na wauguzi ilisaidia kuokoa maisha yake. Kwa hiyo the move ambayo serikali inasema imeongeza vituo 100 katika wilaya, ina maana inakwenda kuokoa maisha ya watoto wengi, watoto ambao labda tungewapoteza, na kuchangia kwenye ustawi wa jamii, kwa sababu narudia tena, afya za taifa ni muhimu sana kuliko area nyingine yoyote, kwa sababu production na kila kitu kitaendelea kuwa taifa. Kwa hiyo nipongeze sana serikali kwa vituo hivi vilivyojenga, naendelea kuiomba kama baba mfanyakazi, kama baba ambaye alipitia kwenye malezi ya mtoto huyu, kwenda mbele zaidi. Tumeanza na 100 ifike 200, baadaye kila wilaya iwe na kituo maalum na kila mkoa, na sio serikali tu, hata wadau wengine wasaidie mashirika kwenye kusapoti hili.
Nachoweza kusema ni kwamba ajenda hii imetufungua macho kama soko la bima kwamba tuna wajibu wa kushirikiana, tuna wajibu wa kufanya kitu kwa wazazi, tuna wajibu wa kufanya kuokoa maisha ya hawa watoto. Na sio kitu kilichojificha kwamba hawa watoto kuna testimony kwamba hawa watoto wanaozaliwa kabla ya muda, pamoja na kwamba wanapitia changamoto kubwa, lakini wakikua ni moja ya watu ambao wana akili si za kawaida, akili zilizopitiliza, IQs. Sasa hii inazidi kutupa moyo kwamba tunapaswa kuendeleza juhudi hizi za kuwasaidia hawa watoto pamoja na wazazi.
Kwanza kabisa ninapenda kuishukuru serikali kupitia Doris Mollel Foundation, wameweza kupaza sauti ya kilio chetu kuhusiana na masuala mazima ya kulea watoto njiti na swala zima la serikali kufanyia mchakato mzima wa hii bima, ambapo kwa sasa hivi mama atakapokuwa amejifungua ile bima iweze kuchukua nafasi yake. Nikichukulia mfano ulio hai kwa mimi nilipokuwa nimepitia changamoto nilizozipata kwa binti yangu hiyo Heaven Light. Bima ya mtoto ilikuja baadaye. Kwa hiyo mama baada ya kuwa amejifungua mtoto alikuwa hana bima. Kwa hiyo ilichukua muda kutokana na jinsi alivyokuwa ni mchanga sana, hata kumpiga picha ilikuwa haiwezekani kuweza kuprocess bima yake. Na utaratibu ni kwamba baada ya kumkatia bima mtoto ichukue miezi takribani 3, yani siku 90 ili iweze kufanya kazi. Kwa hiyo nakuta sasa zile gharama zinazopatikana pale hospitalini mzazi kuja kuzikamilisha baadaye inakuwa ni changamoto sana. Mfano leo hai nikijaribu kuangalia ya kwangu ilinigharimu takribani zaidi ya milioni 4. Kwa hali ya sasa hivi ya kiuchumi milioni 4 ni hela nyingi sana. Kwa hiyo unafika mahali za mzazi anaamua aikimbie familia yake na mzigo uachie hospitali na serikali kwa ujumla. Na pia naomba nishukuru serikali kwa mchakato mzima wanaofanyia swala zima la maboresho ya likizo ya uzazi. Itasaidia sana kwa sisi wazazi tunapopata mtoto wetu njiti tuweze kuwa na muda mzuri na pia kuweza kudumisha upendo na amani katika familia yetu na mapenzi mazuri kwa mtoto wetu huyo njiti, kwa sababu kumkangaruu mtoto mama peke yake ni ngumu, lakini mkiweza kushirikiana baba na mama, basi hakika lile joto la mzazi kwenda kwa mtoto litaongeza mapenzi makubwa zaidi.
Naitwa Doris Mollel, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya Doris Mollel Foundation. Kiukweli mimi nafurahi sana kwa sababu ni miaka 8 ya kuwasaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, na katika kazi hii tunashirikiana kwa ukaribu sana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya, na kikubwa ambacho kinanifanya niongezeke furaha zaidi ni kuona namna ambavyo tumeweza ku set agenda ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, tuliita prematurity agenda, ajenda ya mtoto njiti kwa mwaka 2021, imezaa matunda makubwa sana. Sasa hivi kampuni za bima za afya binafsi zimeweza kuweka gharama za mtoto njiti kwenye bima zao za afya, tena kwenye package ya mama ya uzazi, yani maternity package. Lakini ukiondoa na hilo, elimu ya mtoto njiti imeingia kwenye masomo ya sayansi na biolojia. Sisi kwetu tuna manufaa, tunaiona ni manufaa makubwa sana kwa sababu tutapunguza idadi ya watu ambao wanawaza labda kuzaa mtoto njiti ni laana, au inawezekana hujapendwa upande wa ulikoolewa, au mwingine anahusisha na masuala ya kishirikina. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatia moyo kuona namna ambavyo serikali yetu inaweza ikapokea Ushauri na namna ambavyo sisi tumejitahidi kushawishi na tumefanikiwa kushawishi yale ambayo tunayaona ni mambo makubwa na ni mazuri ya kuweza kusaidia familia ambazo zinapata changamoto ya watoto ya kupata watoto kabla ya wakati. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunakifurahia ni serikali kutenga budget kwa mara ya kwanza kwa ajili ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Yaani serikali kutenga fungu specifically kwa ajili ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, maarufu watoto wanao njiti, kiukweli ni kitu cha kushukuriwa sana, na sisi tunafurahi kwa sababu ajenda ni nyingi, mawazo mapya ni mengi, na watu ni wengi ambao pia wanapeleka ushawishi tofauti au wanapeleka ajenda tofauti serikalini, lakini ikipokelewa na ikafanyiwa kazi, tena kazi kwa haraka kiasi hiki, sisi kwetu tunafurahi kwa sababu ni 2021, sasa hivi ni 2023 na tayari tuna achievement kubwa tatu ambazo tunajidai nazo. Tunafurahi kwa kweli. Tunatamani tu sasa kilichokuwa kimebaki ambacho ni kikubwa kwetu zaidi pia ni wakina mama ambao wanajifungua kabla ya wakati kuweza kupata nafasi ya kutosha kumlea mtoto huyo ambaye anapitia changamoto nyingi sana katika ukuaji wake. Na tuliomba miezi 6 na wakina baba tukaombea mwezi mmoja. Majadiliano yakawa makali mpaka tukaishia wakina baba basi wabaki hata walau tuwaombee siku 7, watoke kutoka siku 3. Lakini pia tukapeleka mawazo haya Zanzibar na ikaonekana wakina mama wakipata miezi 6 ni jambo jema zaidi na limepatiwa nguvu, limepatiwa support kubwa sana. Wakina baba wana siku 5 Zanzibar, lakini wao wametamani waende siku 14. Yote tumewachia serikali, lakini tuna imani kwamba walau sasa wazazi wanaopitia changamoto hii watapata muda wa kutosha kuwalea watoto wao, na pia itawasaidia kutunza kazi zao, kwa sababu kitu kikubwa mtu anakuwa na wasiwasi nacho ni kwamba je, nitaendelea kuwa kazini na nimezaa kabla ya wakati, nimekaa hospitalini zaidi ya miezi 5, miezi 4, miezi 6, nafasi yangu bado ipo. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu kinakuwa kinamuumiza, huku anaongeza nguvu kazi ya taifa, lakini hapo hapo tena anaikosa nafasi ya kujiingizia kipato. Kipekee kabisa ningependa kuwashukuru sana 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 Women Fund, kwa sababu Women Fund Tanzania ndio waliotusaidia kutengeneza sauti ya pamoja. Imekuwa chachu kwa wengi na tumefurahi kwamba kupitia wao tumejifunza namna ya kutengeneza sauti ya pamoja, na sauti ya pamoja tukaenda nayo pamoja kwa ajili ya kushawishi serikali kufanikisha haya yote ambayo sisi tunayafurahia leo hii. Na watu muhimu kabisa wa kipekee waliotusaidia kupaza sauti ni wabunge wetu machampioni. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana ya kutusaidia sisi kuweka sauti ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati kwenye maeneo sisi ambako hatuwezi kukaa na kufikika kirahisi. Tunaishukuru sana sana Wizara ya Afya. Tumefanya kazi na wizara nyingi katika kuhakikisha ajenda hii ya mtoto anayezaliwa kabla ya wakati au mtoto njiti inafanikiwa, lakini Wizara ya Afya imekuwa wizara kinara na wizara ambayo tumeweza kushirikiana nao kwa karibu sana kuhakikisha kwamba mambo haya matatu yanafanikiwa na yanapata nafasi ya kutosha. Wizara ya Elimu nayo imetupa nafasi kwa sababu elimu kuingia katika masomo ya science na biolojia, topic ya reproduction, kiukweli ni jambo zuri kwetu na tunafurahi kwamba serikali imetupa nafasi ya kuweza kutusikiliza. Nimshukuru sana Ummy Mwalimu, Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu, waziri wetu wa afya, naibu waziri Dr. Godwin Mollel, katibu wetu wa Wizara ya Afya, pia Dr. John Jingu. Kwa kweli viongozi hawa watatu wakubwa pamoja na wizara nzima kiujumla wametusaidia sana kufanya ajenda hii iweze kupata nafasi ya kutosha. Kwa hiyo kiukweli sisi tunafurahi sana namna ambavyo Wizara ya Afya inatupa ushirikiano wa kutosha, na kwa kweli hili limekuwa kubwa sana kwetu na litaendelea kuacha alama kubwa si tu kwa sisi taasisi ya Doris Mollel Foundation, lakini kwa wananchi na wapenda afya ya mama na mtoto kiujumla.